Ningependa kukufahamisheni kitu kimoja tu. Katika kupinga vita vitendo vya udhalilishaji, sio lazima mpaka mtoto labda aingiliwe. Hivi sasa kutokana na teknolojia ya habari au teknolojia ambayo inavyokuwa, kuna unyanyasaji ama udhalilishaji wa kimtandao, na ndio hivi sasa nao unachukua kasi kwa watoto. Kwa hiyo hizi simu kubwa ambazo watu wanatumia, hizi smartphone, baadhi ya watu wanakuwa waonesha watoto picha za ngono. Huu nao ni udhalilishaji, tena una mwathiri mtoto kisaikolojia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo huu nao tuuone, na sisi ndo wazazi, na sisi ndio tunamiliki hivyo vitu. Kwa hiyo huu nao tuutilie nguvu kupigia mbio kutokomeza kwenye jamii yetu. Nafikiria hapa wakufunzi wameeleza. Sasa katika eneo lenu nyie mnafikiria ni kitu gani ambacho tufanye ili kutokomeza haya mambo? Karibuni sana, tunaomba maoni yenu zaidi.
Naomba nichukue dakika moja tu, kama nitazidisha mbili nitasamehe. Mimi naitwa Abdi, natokea Juvikuka, Jumuiya ya Vijana Kupambana na Udhalilishaji Kaskazini Unguja, ni katibu, lakini pia ni focal person Action Aid. Kuna mambo mawili matatu nataka tushauriane na wanajamii wa jamii ya Mafufuni. Miongoni mwa hayo, la kwanza kabisa ni kurudisha ama kuendeleza malezi ya pamoja au kudumisha ushirikiano baina ya nani? Wanajamii. Kosa la udhalilishaji lolote linatokea ndani ya jamii. Uongo kweli? Uongo kweli? Na bila shaka kuna watu watakuwa wanasikia fununu au watakuwa wanaona au watakuwa wanapata hisia za kuweza kujua kwamba mtoto fulani kwa kipindi fulani anaelekea kudhalilishwa na mtu fulani. Tunapokuwa tuna malezi ya pamoja, tunapokuwa tumeshirikiana katika malezi katika jamii zetu, maana yake hatutoweza kumficha yule ambaye anafanya udhalilishaji. Kinyume ya hapo, ikiwa jirani na jirani hawaelewani, hawafahamiani, maana yake hata litokee atashindwa kwenda kumwambia mzazi mwenzake kwamba mwanao ana mtendo mbaya na mtu fulani. Mtashindwa kushirikiana kuondosha vigenge vibovu vya vijana ambao vipo ndani ya shehia yenu. Mtashindwa kushirikiana kusafisha vichaka ambavyo wahalifu wanatumia. Mtashindwa kushirikiana mengi jamani, ambalo ni kubwa zaidi kwa sasa hivi, kuanzisha na kusimamia na kutekeleza sheria au kanuni ndogo ndogo ndani ya jamii yetu. Tutashindwa kutekeleza, kuzitengeneza na kuzisimamia sheria ndogo ndogo ndani ya jamii yetu. Niulize swala na jamii ya Mafufuni. Hivi jamii ya Makoba na jamii ya tuseme ya Kiongwe sawa? Sawa. Jamii ya Makoba ya Kivu ya Kama sawa? Si sawa? Jamii ya Mafufuni na jamii ya Kidoti sawa? Tatizo lilokuwepo Mafufuni na tatizo la Kidoti sawa? Si sawa? Basi kama si sawa, maanake wanajamii mnatakikana kushirikiana kwa pamoja, kukaa kufikiria ni kanuni zipi ndani ya jamii zenu zinaweza kuondosha udhalilishaji. Si tu udhalilishaji, zinaweza kukomesha hata ukatili mwingine. Watu wanaibiwa ndani ya jamii, uongo kweli? Uongo kweli? Watu wanapigwa ovyo, uongo kweli? Kweli. Njia mbovu wakati mwingine, uongo kweli? Huduma za maji na familia na jamii. Kwa hiyo tunasisitiza tuandae na tutengeneze kanuni ndogo ndogo ambazo kopi yake itaachwa kuna kituo cha polisi ambacho karibu na nyinyi, na hizi mkizihitaji mnaweza mkaja Juvikuka, mkaenda Action Aid, mkaenda Dawati, mkaenda kwa wasaidizi wa sheria ile ya Kaskazini B, moto humu mtapata kuongozwa namna ya kuandaa hizi kanuni. Nafanya watu wa Mafufuni, nafahamiana. Mratib, Sheha, tunawachieni jukumu. Tutarudi tena kwenu kuja kuwauliza, je, hizi kanuni ambazo tumezungumza zimeshaandaliwa na zimefikia hatua gani? Nakumbuka kuna mipango kazi ambayo watu walifundishwa na wakaandaa, kweli?
Tutumieni mpango kazi ile kama ni njia ya kuondosha nini? Udhalilishaji.
Tulilolisema leo Mafufuni, huko tutakwenda liona na faida zake na thawabu ambazo tulizozifanya, kwa maana ya kwamba kila mmoja aangalie ndani ya nafsi yake. Jamaa zangu wa Tumbatu kule, samahani kina Bihadia wapo wenyewe, walikuwa na kasida yao ya Kadiria, wanasema hivyo ukilonga longa nafsio, hivyo ukilonga longa nafsio, usione ho ho ho, Watumbatu. Sasa kwa maana na wewe longa na nafsi yako, ukatae, upinge, ukemee masuala ya udhalilishaji ndani ya Mafufuni. Sasa niwaombeni wazee wangu, nafikiri niwaachie mabosi hapa, lakini mwisho kwa upande wangu mimi, nguvu ya pamoja ndiyo itakayoondoa masuala ya udhalilishaji ndani ya Mafufuni. Nguvu ya pamoja ndiyo itakayoondoa udhalilishaji ndani ya Mafufuni. Sasa mimi nataka niseme neno moja. Niseme, tutaisema vitendo vya udhalilishaji katika shehia ya Mafufuni tunasema sasa basi. Tumeelewana? Nyie mtasema basi tu. Vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji katika shehia ya Mafufuni tunasema sasa sauti. Vitendo vya udhalilishaji na unyanyasaji katika shehia ya Mafufuni tunasema sasa. Asanteni jamani, mmewasikia watoto hawataki kudhalilishwa. Asanteni sana mwenyekiti.
Kina mama, sisi ndo wazazi na sisi ndo walezi, kutwa nzima tunakaa nao hawa watoto. Kwa hiyo naamini haya yanazungumzwa hapa yote katika shehia yetu hapa yapo. Sasa mnaulizwa hapa nini kifanyike, mmenyamaza kimya. Kuna kaka wa kwanza alosimama hapa alizungumza maneno mengi. Kama mmemsikia vizuri au mmemfahamu, basi naamini kwamba mnayo nyie ndani ya vifua ya kuzungumza hapa. Ni kweli eh? Sasa kwa nini hamsemi? Na watu wamekuja kwa ajili yenu. Muzungumze hapa. Muhali Mafufuni umetawala vibaya mno. Hivi leo kweli mtoto achukuliwe akafanyiwa udhalilishaji? Mtu anaona anaitwa aje aisaidie polisi pale, yule mtoto apate haki yake, mtu hafiki. Kwa nini? Ina maana sasa tunawafuga hawa wahalifu. Tuache tabia jamani, tubadilikeni. Kwa sababu huyu mhalifu mkishindwa nyewe kumsimamia, kutoa mchango wenu kile mlichokiona pale polisi, polisi ataona yote wakati yuko kituoni. Jamani, tunaulizana bihadia waache kwanza, maana naona hata ushirika vikaratasi. Kina mama, mimi niko na nyie kwa sababu wafanyaji ni wanaume, lakini nyinyi niko na nyie, mniambie tufanye nini? Hamna hata siamini. Tuondoshe huu muhali. Huu muhali utapokwisha huu, tukashikamana, vinakwisha hivi vitendo. Lakini leo mtu anaitwa katajwa kwa jina fulani, alikuwepo na kaona, akija pale haongei na siku nyingine apite hasa. Eti anaogopa kwamba kutakuwa kuna uhasama. Kwani mtoto tayari pale kishadhalilishwa, wewe unaogopa uhasama? Humwogopi Mungu? Kwa nini tufanye hivyo? Kina mama, baba akitoka asubuhi anaingia usiku, si ndio? Lakini nani muhusika kutwa nzima kama si mama? Kama kapigwa mama ndo atawajibika, si ndio? Kama matusi anakuja kwa mama, si ndio? Sasa na hili kwani tusisimame kwenye nafasi zetu? Tuacheni muhali jamani, sawa? Baba kalalamika hapa, mtuhumiwa anapelekwa kituoni, siku ya pili anaonekana anadunda. Mtuhumiwa atakuwa mpaka lini ndani? Wakati sisi hatutaki kwenda pale kutoa maelezo, tukamsaidia yule mtoto akapata haki zake. Lakini ukisema mimi sijaona, mimi siendi, naogopa, hatufiki. Kinachozaliwa kinatoa mikononi. Mtoto wa miezi 6 basi jamani akafanywa ukatili kweli? Inakubalika hii? Sasa kama haikubaliki tufanye nini?